Lakini kuzuia kama kuna element ambazo zipo za rushwa wanazuia. Sisi tunasema kuna mazingira tunayaona. Sasa TAKUKURU unatakiwa waingie, wakitafiti waje tuambie bwana hakuna rushwa, maana tutafunga vinywa vyetu kwamba bwana hakuna rushwa. Lakini kitu kingine unarudi kumwangalia Karia. Wallace Karia kafanya kazi kubwa sana ligi kukaa hii nafasi ya nne ya sita ni kiwango kikubwa sana. Unajua walikuwa Sudani si watu gani walikuwa tushinda. Yaani maana yake kuna uboreshwaji wa baadhi ya vitu vimekaa sawa sawa. Shida inakuja, Karia hili ameamua kulikalia kimya au kuna jitihada zingine zinafanyika? Maana yake watoke wale ndo wanaongoza ligi yetu Tanzania, wao ndo wanaosimamia hivi vitu, wanavibariki hawavioni? Au sisi tunasema tu kwa kuonea Simba na Yanga? Au mazingira tunayasema tunayatoa kusiko kuwa na sababu? Kama wana hii ligi wanataka iende mbali zaidi, si ndio? Lazima Karia pia atoke. Karia atoke azungumze mazingira yaliyopo ni sawa. Mimi wewe shahidi, kuna siku moja wakati niko Kigoma, hii nitakuwa narudia siku zote, nishakuuliza kuhusiana na TAKUKURU hao hawa, kwa sababu pia mazingira kama haya yanazungumzwa vitu vingi. TAKUKURU akija akisema hakuna shida, maana yake watu watashusha tempa zao kwamba TAKUKURU wapo. Kungekuwa na shida TAKUKURU angetuambia, lakini TAKUKURU akionekana kama wanakaa pembeni, hawana taarifa na hii, hawahusiki na sisi, kuna siku maafa atakuja kutokea viwanjani, kwa sababu watu watakuja wamechoka, watakuja kumuhisi tu coach refa kama kauza mechi au yani kama kanunuliwa, kumbe hajanunuliwa, kumbe ni uchezeshaji wake. Lakini TAKUKURU anaweza akatuambia hii tabia ipo au haipo. Nashangaa watu wanakaa kimya.
Lugano, tumalizie draw inachezeshwa mnyama Simba katika hatua ya robo finali, namna ambavyo unavyotazama kikosi cha Simba na wapinzani wake, vipi neno lako?
Kiukweli ni kuombea Simba. Kuna baadhi ya timu ambazo Simba akikutana nazo angalau tunaweza tukasema kuna namna ya kufanya vizuri, lakini naamini Simba kwa yoyote ambaye atapangwa na Simba, Simba anatoboa. Simba anatoboa. Simba ambayo tulikuwa tunaizungumzia mara ya kwanza inajitafuta. Sasa hivi Simba haijitafuti. Wameshindwa tu viongozi kutoka na kusema kwamba tuko sawa sawa, lakini Simba sasa hivi iko sawa sawa. Kipindi wanasema tunajenga timu, tatizo ni kwamba Simba walitudanganya mchezo mmoja, wametuchezesha mchezo mmoja tu ambao pengine walijua hawa hawakujua. Walivyosema kwamba tunaijenga timu, hawakusema tunaijenga kwa muda gani. Wanasema hata Roma haikujenga kwa siku moja. Inawezekana Simba wanasema tunajenga timu, walitegesha tu ili hata miaka mitatu ijayo waseme tunaijenga timu ya miaka mingapi? Wangetuambia msimu huu au msimu huu ukiisha tungesema tunaadai msimu ujao, si ndio? Lakini wasema tunaijenga timu, hawakutuambia kwamba tunaijenga kwa muda gani. Sasa inakuja Simba sasa hivi imeimarika, na wao viongozi hawatoki kusema bwana tumeimarika, kitu ambacho kinawasaidia Simba kwamba hata akikosea tunasema wanajenga timu. Lakini sasa hivi Simba ni tishio. Kwa hiyo hata mashindano ya kimataifa draw kishachezwa, ninaamini Simba kwa mtu yote anaruka naye sasa hivi, kwa sababu hata kipindi kile wanaingia hatua ya robo finali, Simba ambao kila mmoja alikuwa na hofu kwamba haijaunganika bado maeneo fulani. Sasa hivi angalia hata jinsi ambavyo Simba anafunga magoli, kuna unaweza ukaona ukomavu wa jinsi ya Simba wanavyocheza. Kwa hiyo mimi kwenye draw naiona Simba, sidhani kama wana hofu. Ukiangalia backline ya Simba, ukiangalia viungo au ushambuliaji wa Simba umeendelea kuimarika, kina Kapombe, Shabalala na uzoefu wao wa siku zote bado ni watu ambao unaona yani kama ndo wanazaliwa upya. Kwa hiyo Simba mimi naombea tu ivuke sasa kwenye mwaka robo pale, ivuke mwaka robo iingie kwenye hatua ya nusu fainali, ndo kitu ambacho tutaona kitu kingine, kwa sababu Simba wana deni kubwa. Sawa, Yanga kama wao walifikia fainali, maana yake ili wamlipe Yanga kwa maana kwenye Confederation, kwenye shirikisho lazima wafike fainali ili watambe zaidi. Simba itabidi wakabebe ubingwa, umeelewa? Lakini hapa naamini kwenye robo watavuka, lakini wajue kwamba sisi tumeshautambua mtego wao. Wanasema wanajitafuta, lakini huko kumbe wameshajipata, wanaonekana uwanjani.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana. Poa.